Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari utakuwa umeshabonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama notification, na maanisha ukabonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni, ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea au zikijili toka kona mbalimbali ya dunia. Hapa hapa Winner Media tunakuwa tunakupatia habari zote za michezo pindi pale zinapokuwa zikijili. Fanya hivyo sasa ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo pindi pale zinapokuwa zikitokea. Ebana, moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo na kusogezea mezani muda huu zikitoka ndani ya timu ya wananchi da Young African. Hapa nawazungumzia wale mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2021 2022, na wanakuambia msimu wa mwaka 2022 2023 lazima waweze kulibeba kombe la ligi kuu soka Tanzania bara pasipokuwa na upinzani wa aina yoyote ile. Timu ya wananchi da Young African hivi sasa wameweza kujipanga vya kutosha na wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana kwenye kikosi cha timu ya wananchi da Young African. Bana, kama we ni mdau wa soka, kama we ni shabiki wa timu ya wananchi da Young African na unaikubali timu ya wananchi da Young African kwa 100%, bonyeza hicho kitufe cha like, alafu upite kwenye uwanja wa comment hapo hivi uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza ama unaishabikia timu ya wananchi da Young African toka pande zipi za dunia, kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi uniandikie maoni yako, uniambie unaishabikia timu ya wananchi da Young African toka pande zipi. Kama uko ndani ya Tanzania utaniandikia mkoa ambao unatokea wewe, lakini kama uko nje ya mipaka ya Tanzania utaniandikia nchi ambayo unapatikana wewe, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, nitaweza kuzijibu comment zote ambazo utakuwa umeweza kuniandikia. Fanya hivyo sasa ili niweze kukufahamu wewe ni shabiki wa timu ya wananchi da Young African ukiwa unatokea pande zipi za dunia. Sasa ukiachana na hizo habari zote ambazo nilizokuwa nikikupatia, kubwa zaidi ni hichi ambacho nachotaka kukujuza hivi sasa. Ebana, tunafahamu leo hii kikosi kizima cha timu ya wananchi da Young African kimeweza kuondoka nchini Tanzania na kuweza kuelekea nchini DRC ya Congo kwenda kucheza mchezo wao wa sita wa kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo timu ya wananchi da Young African wenyewe walishaweza kufuzu na kuingia hatua ya robo fainali, na wanachoenda kufanya ni kuweza kukamilisha idadi ya michezo ambayo wanatakiwa waweze kuikamilisha. Timu ya wananchi da Young African wanaenda kucheza na TP Elaba Mazembe ya kutokea pale nchini Kongo, ambapo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa waliweza kuitandika vya kutosha. Sasa pale nchini Kongo timu ya wananchi da Young African wanachoenda kukifanya ni kuweza kukamilisha idadi ambayo ya michezo inatakiwa kuchezwa, lakini kubwa zaidi ni hichi ambacho walichoweza kukifanya timu ya wananchi da Young African leo hii. Wameweza kuondoka na aliyekuwa mchezaji wao hapa hivi namzungumzia Fei Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto. Tunafahamu Fei Salum alikuwa na ugomvi mkubwa na timu yake, na ilikuwa ugomvi huo bado haujaweza kusuluhishwa kwa kile ambacho Fei Salum alichokuwa akidai kwamba halipwi mshahara wa kutosha. Fei Salum alitaka kuvunja mkataba na timu ya wananchi da Young African na aliweza kuandika barua hiyo, lakini timu ya wananchi da Young African hawakuweza kukubali Fei Salum aweze kuondoka. Leo hii Fei Salum ameonekana akiwa na kikosi cha timu ya wananchi da Young African wakiweza kuelekea zao nchini Kongo. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi niandikie maoni yako ni yapi kumwona Fei Salum ameweza kurejea timu ya wananchi da Young African na ameweza kusafiri na kikosi cha timu ya wananchi da Young African. Kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification.